Kuna saa nyingine Mungu hutujibu kutokana na vitu vidogo ambavyo tunashukuru. Ila Mungu ameshindwa kutujibu ni kwa sababu tunapenda kushukuru katika mambo makubwa peke yake.
Amen.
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 Siku ya kwanza mimi kumsikia Mungu, nilimsikia Mungu katika kitu kimoja, nikikwambia utacheka afu utaona ni cha ajabu. Lakini ndicho ambacho Mungu alinisikia. Niliomba magari sikupata.
Ndio.
Niliomba Mungu heshima sikupata.
Ndio.
Niliomba Mungu anipeleke viwango vya ajabu sikupata. Ndo kwanza nikazidi kudharaulika. Ikafika kipindi nikachoka, nikasema Mungu hayupo.
Ndio.
Nimefunga, nimeomba, nikimtafuta Mungu, lakini mbona hakuna kitu kilichotendeka? Lakini siku moja nimeamka asubuhi, nikawa nimeenda chooni. Wakati nimeenda chooni, nikawa niko ninakojoa. Nikawa ninasikia raha moja ya ajabu sana. Hii wanaume tunaijua. Si ni kweli asubuhi?
Ndio.
Amen. Si ni kweli?
Amen. Amen.
Sijajua kwa wanawake, ila ninajua kwa wanaume. Wakati nakojoa ninasikia ile raha ya ajabu, nikasema asante Mungu, kwa maana ninakojoa ninajisikia vizuri sana. Kwa maana wako wenzangu hospitalini wametundikiwa mipira, mimi ni nani naisikia raha hii? Baada ya kuomba kile kitu ambacho nilikuwa ninakiomba kwa miaka mingi ndio kikapataka kujibiwa.
Amen.
Sijui ninasema nawe mahali hapa.
Ndio.
Kuna vitu vingine vimeshindwa kujibiwa kwenye maisha yetu kwa sababu tunaona Mungu bado hajafanya kitu.
Yes.
Mungu amefanya kitu kwako.
Amen.
Shukuru kwenye ulicho nacho.
Ndio.
Kuna saa nyingine inabidi ushukuru watu wakikukataa, kwa sababu Mungu anakutenga na maadui.
Ndio. Yes.
Nasema na wewe, halikuwa neno, ilikuwa ni kukutia moyo uweze kunyanyuka.
Ndio. Amen.
Nisomee Waamuzi 14:1 hadi pale 9. Maandiko matakatifu yanapata kutuambia kwamba wakati Samsoni ameshuka, shika neno fanyaje?
Ndio.
Shuka. Ameshuka kwenda Timna, akapata kumwona binti mmoja wa Kifilisti.
Ndio.
Amen.
Amen.
Akampendeza nani? Samsoni. Maandiko yanasema Samsoni akapanda. Sema akapanda.
Ndio. Akapanda.
Alipopanda akaenda kuwaambia baba yake na nani na mama yake ya kwamba nimekutana na mwanamke huko Timna, mmoja wapo wa mabinti za Wafilisti, ninaomba mniruhusu nifanyaje? Nimuoe. Haleluya.
Amen.
Sasa katika maisha ya mtu yoyote katika dunia hii, unapokuwa unashuka huwa tusemagi, lakini tunapopanda huwa tunanyanyua vinywa kufanyaje?
Ndio. Yes.
Kusema. Nasema na wewe mahali hapo.
Amen.
Samsoni wakati anashuka alikuwa yuko na mawazo yake, lakini alipopata kuona kile kitu anachokifukuzia akapanda, akaenda kuambia baba yake na mama yake ya kwamba nimekutana na mwanamke mmojawapo wa mabinti za Wafilisti, nimependezewa naye sana, ninaomba mnipe ruhusa nipate kumuoa.
Ndio. Ndio.
Hili ni kosa kubwa ambalo watu wengi huwa wanalifanya. Nasema naye, kipindi ambapo tulishuka tulikuwa wenyewe, lakini kipindi ambapo unaanza kuchachuka kuonekana, unaanza kuambia watu mambo yako, ni kosa kubwa sana.
Yes.
Usiwaambie watu mambo yako kabla Mungu hajapanga kuambia. Nasema na wewe, usijaribu kufungua kinywa chako kusema juu ya watu, awe ni mama yako awe ni baba yako, kama Mungu hajapanga wewe kuambia.
Amen.
Maandiko matakatifu yanapata kuniambia kwamba baada ya Samsoni kuambia baba yake na mama yake, baba yake na mama yake wakamgeuka Samsoni, wakamwambia wewe kijana una akili timamu. Naelewa vizuri. Wakamwambia una akili timamu, unaendaje kuoa huko kwa Wafilisti, watu wasiotahiriwa? Unaendaje huko? Hujaona katika jamaa zetu, hujaona katika ndugu zangu mpaka uende huko. Lakini Samsoni akajipa moyo, akasema ninaomba mniruhusu, kwa maana anafanyaje? Ananipendeza. Usiache kitu ambacho unakiona kwa sababu ya maneno ya watu.
Yes.
Usiache kitu ambapo unachokifukuzia kwa sababu watu watasema nini.
Ndio.
Lakini baada ya Samsoni kuambiwa vile hakukata tamaa, akasema naomba mniruhusu. Lakini inapoendelea ule mstari wa 4, maandiko yanasema baba Samsoni na mama Samsoni hawakujua kana kwamba lile kusudio lilikuwa ni la nani? La Mungu.
La Bwana.
Kumbe kuna makusudio mengine ya Mungu yanakuwa juu yetu, lakini yanakufa kwa sababu tulifungua vinywa kabla Mungu hajasema.
Amen.
Nasema nayo mahali hapo.
Ndio.
Nasema nayo mahali hapa.
Ndio.
Kuna makusudio ambayo Mungu amepanga yatimie kwenye maisha yako, lakini yanashindwa kutimia ni kwa sababu una kielele cha kusema.
Yeah. Ndio.
Acha Mungu aseme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waswahili wanasema maskini akipata mambo fulani analia pata pata. Amen.
Ndio.
Kwa nini unajua nasema hivyo? Na ukisoma tena maandiko sema asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho atapokonywa. Kuna saa nyingine vitu vya kwetu tunapokonya kwa sababu ya kusema.
Ndio.
Kwa sababu Samsoni akang'ang'ania na familia yake ilikuwa haijui kana kwamba ule mpango ulikuwa ni wa Mungu. Maandiko matakatifu yanasema wazazi ilibidi tu wamkubalie. Walimkubalia, ndio maana walimsindikiza kwenda wapi? Timna. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Lakini angalia, ukishinda vita ya kwanza, vita ya pili lazima iinuke.
Ndio.
Ukishinda jambo la kwanza, kuna vita ya pili lazima ifanyaje? Iinuke. Wakati wanashuka kwenda Timna, maandiko yanasema wanatembea, akatokea mwana nini? Mwana simba akamgurumia Samsoni.
Mwana simba. Ndio.
Picha la kujiuliza, walikuwa ni watu wangapi pale?
Watatu.
Lakini mwana simba alimgurumia nani?
Samson.
Au wengine walikuwa wapi? Unanielewa vizuri?
Amen.
Kuna mtu unanielewa?
Amen.
Wakati wanashuka wako kwenye mashamba ya mizabibu, anasema mwana simba akatokea. Mimi niseme akawangurumia, lakini alimgurumia Samsoni katikati. Samsoni baada ya pale, sijui mimi hapa na imagine, inaonekana hapa baba Samsoni na mama Samsoni walianza kutongozana upya. Huenda haiwezekani simba atokee na makelele yote wasisikie. Hivi ni kweli? Ina maana waliingia akaanza kutongozana, mama Samsoni wewe ni mzuri sana. Yaani wakaanza kukumbushana enzi zao. Haleluya. Maana Samsoni wakati anapambana wao hawakuona, wao waliendelea na nini?
Amen.
Na safari. Naeleweka vizuri?
Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Hapo unajifunza nini? Jaribu la kwako ni la kwako, hata umwambie nani hawezi akalitoa hilo jaribu katika maisha yako.
Ndio.
Unanielewa vizuri papa?
Amen.
Jaribu lako ni la kwako. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutatua jaribu lako.
Ndio.
Yoyote mwenye jaribu la kwake ni la kwake tu kwenye maisha yake.
Yes.
Kuna nyakati nyingine usitamani kuonewa huruma, na ndio maana maandiko yanasema baada ya Samsoni kumlalua yule simba akajifunza ya kwamba siku ya kwanza niliposhuka Timna nilimwambia baba na mama, nimependezewa na huyu mwanamke wa Kifilisti, naomba mniruhusu nimuoe. Wakampinga. Akajua leo nikisema kana kwamba mwana simba ameningurumia katika mashamba ya mizabibu, watasimama na kunipinga zaidi. Hapa kinachotakiwa ni kukaa kimya. Kuna nyakati nyingine ndoa inasumbua, unajikaza. Kuna wakati mahusiano yanasumbua, unajifinya mwenyewe, unakaa kimya, alafu unajifinya, unaniambia tulia kidogo, huu ni mzigo wangu. Mashosti wanaweza wakakutoa kwenye mpango wa ndoa yako ya baadaye. Naeleweka vizuri? Haya mambo ya kuhadisia hadisia haya sio mazuri. Naelewa vizuri?
Amen.
Sasa Samsoni anasema baada ya pale akakaa kimya, kwa sababu alijua hapa nikiongea tu ndoto zote napoteza. Hapa kinachotakiwa ili kufika Timna ni kukaa kimya. Kumbe sasa Samsoni aliposhuka Timna, maandiko yanasema akapata kuongea na yule mwanamke. Walipopata kuongea wakamaliza. Walivyomaliza wakaanza kupandisha kurudi.
Ndio.
Samsoni wakati anarudi akageuka macho yake kando pale palipokuwa pana mzoga wa nini? Wa simba. Akakuta nyuki kwenye ule mzoga. Aliposogea pale akakuta asali. Amen.
Amen.
Alipoiona asali akachukua ile asali akaanza kula akiwaendea baba yake na mama yake.
Ndio.
Wakati anawaendea baba yake na mama yake akitembea, akawapatia nao ile asali. Lakini maandiko yanasema hakuambia ile asali imepatikana vipi. Kuna watu wasijue mafanikio yako chanzo chake ni kipi. Kuna watu wasitambue kwa nini umefanikiwa. Kuna watu wasitambue wapi chanzo cha wewe kuinuka. Nasema na mtu mahali hapa, kwa maana Samsoni alitambua ya kwamba wakijua chanzo changu watakuwa wanapinga, ili wasijue pa kunipingia, waone utamu tu peke yake.
Ndio.
Nasema na wewe, kuna watu washuhudie kadi zako za harusi, hiyo ya kuchumbiwa, wasijue ulichumbiwa lini.
Yes.
Ni mpango wa Mungu kwako.
Ndio.
Nimepata Bwana, nakwambia shogangu, Bwana mwenyewe ananiendesha, atakuendesha mpaka kieleweke. Hebu jichapie makofi kwa umbea wako unaojizuia ndoto zako mwenyewe. Amen.
Amen.
Sikia nikwambie, umepata Bwana, hiyo ni siri yako.
Ndio. Yes.
Unapomwambia mtu kitu, mtu ndo anaanza kufuatilia kila simu inayoingia kwenye maisha yako.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Shoga yangu nimepata bwana, huyo bwana anyenyekevu, ananipenda. Unamhadisia shoga yako ana ukame wa kuolewa. Yaani ndani yake kuna chemka kuolewa, anasema huyu akiolewa ataniacha papa, nitachekwa. Na hivyo maana unakuta tumeharibiwa sana maisha yetu, kwa sababu sio kana kwamba sisi tulipanga tuambiwe, ila vinywa vyetu tulipenda kuwashirikisha watu mambo kabla ya jaiva.
Ndio. Yes.
Mboga ikiwa jikoni hatuonjagi, tukishaweka tunasubiri mpaka itokote vizuri, si ndio?
Ndio.
Usipende kuambia watu mambo yako. Huo ni mpango wa Mungu. Nasema naye vizuri mahali hapo.
Ndio.
Samsoni akasema hapana, wengine wale tu asali. Kusema imepatikana vipi? Hapana, mtu kujua imepatikana vipi. Watu waone matunda tu. Kuna watu kwenye maisha yako waone matunda.
Ndio. Yeah.
Nguvu ya juhudi uliojituma wasijue ni wapi.
Ndio.
Mtu anayekusapoti wasijue ni nani.
Ndio.
Mtu anayekunyanyua wasijue ni nani. Mtu anayekuchumbia wasijue ni nani.
Ndio. Ndio.
Wakute tu maturubai yamewekwa, wali unanukia. Wakisema mbona kutuambia, sema ni Mungu amefanya.
Ndio.
Jifunze kwa matajiri.
Yeah.
Kuna siri ziko nyuma yao. Ukiwauliza atakwambia ni Mungu tu. Wewe Mungu mtafute. Wewe Mungu mtafute.
Namtafute.
Sasa kwa nini yeye anafanikiwa wewe hufanikiwi? Kila ukimuuliza bwana ni nini, anakwambia ni Mungu tu. Lakini sasa kuta masikini mwenzangu akitendewa, Waswahili wakukosea mambo fulani, analia mbwa hakika. Nakwambia ndugu yangu, yani sijui hata nisemaje. Yaani nakwambia yule bwana amenipenda, alafu ana kagari fulani hivi. Huyo shoga unayemhadisia, mama mama mama, ndo kwanza hajaichumbiwa hata na mtu mwenye baskeli. Alafu wewe unamwambia, unajikwamisha. Sema ninajikwamisha mwenyewe.
Ninajikwamisha mimi.
Haleluya. Mungu anataka kukuinua, wewe unajishusha.
Yeah. Ndio.
Chukua mfano wa Samsoni.
Ndio.
Samsoni akasema wengine watakulaga tu asali.
Yes.
Haijalishi ni nini nitapita, ila wengine waone asali. Na mimi natangaza juu yako, machozi iliyo chumbani mwako, kilio iliyo chumbani mwako, huzuni iliyo ndani mwako, lakini wengine waone tabasamu lako.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri? Yaani kila mtu kuna mapito anapita, lakini tunakaa chumbani tunalia tunalia, tukitoka nje tunatabasamu.
Amen.
Watu wanasema natamani niwe kama wewe, lakini wewe ndio unajijua nini ambacho unapitia. Usipende kujieleza kwa kila mtu. Cha kwako ni cha kwako, jaribu lako ni la kwako peke yako.
Amen.
Nasema ni vizuri mahali hapo?
Ndio.
Yaani kaa peke yako ndani, kuna jambo unapitia, jipe muda wa kusukuti mwenyewe, tafakari, tafakari. Ukishamaliza kutafakari, sema sasa najua nini nifanye. Ukweli ni kwamba huzuni yako ni furaha kwa adui yako.
Amen.
Yaani huzuni yako, sura inavyonyong'onyea, adui yako ndio furaha yake.
Ndio. Amen.
Lakini kitu kinachomchanganya adui yako kuliko vitu vyote ni tabasamu lako.
Hakika.
Tabasamu lako, kwa maana anakutendea mabaya, akijua sura yako itajikunja, anakuta sura inanoga asali.
Hakika. Ehe. Ndio.
Anafanya mambo ya hivi lakini anakuta sura inanoga asali. Na hivyo maana najifunza kwa Samsoni, alipogundua wazazi walikataa mara ya kwanza, hapa watakuwa wanashuhudia mwendo wa tabasamu tu.
Ndio.
Nimepambana na mwanasimba wa kichawi, wazazi siwaoneshi damu iko wapi, wazazi nawaonesha tabasamu ya kwamba tuko pamoja, haijalishi nini ambacho nimepitia, wataona tabasamu.
Ndio. Amen.
Nasema nawe vizuri mahali hapo, mtu wa Mungu.
Ndio mtu wa Mungu.
Usiache kutabasamu kisa watu wanasema nini. Haleluya.
Amen.
Lia chumbani mwako, uchungu uishe, kunywa maji, hasira ipungue.
Ndio.
Alafu unashika kifua unasema, Mungu, hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu, na mimi sio mpumbavu, watu waone tabasamu langu.
Amen.
Nasema naye mahali hapo, tunashindwa kumwona Mungu ni kwa sababu moja tu.
Amen.
Tumekuwa ni watu ambao tunatamani sana watu wajue nini ambacho tunapitia.
Yes.
Tunatamani sana mtu ajue nini ambacho unapitia, na unapomwadisia unaingia mpaka ile ya huzuni kabisa, unamwadisia kwa huzuni ili alibebe lile changamoto lako. Na cha ajabu ile changamoto yako haibebi. Haibebi ile changamoto.
Ndio.
Nasema ni vizuri.
Yes.
Kumbe kuna nyakati nyingine usiwaoneshe watu changamoto zako.
Ndio.
Waoneshe watu tabasamu lako.
Ndio.
Waoneshe watu Mungu alivyotenda kwako.
Ndio.
Pendeza toka nje. Kujaribiwa sio mwisho wa maisha yako, bali ni Mungu anakupa hatua nyingine ya maisha yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema na mtu vizuri mahali hapo.
Hakika.
Biashara imeyumba kidogo, usimwambie mtu kwa nini imeyumba. Wewe jichunguza, kwa nini imeyumba. Haleluya. Kwa nini hapa pameyumba na hapa kuwa hivi?
Amen.
Ukipata majibu fanya. Kuna watu wanakujaga kwenye maisha yetu wanakuwaga ni wazuri sana, lakini sio wazuri kama vile ambavyo sisi tunadhania.
Ndio.
Tulikuwa tunaongea na prophet siku moja, nikamwambia prophet, unajua siku zote sisi kwenye maisha yetu watu waliotuzunguka, hata wewe, watu waliokuzunguka wanapenda wao wanakusaidia. Haleluya.
Amen.
Wao wanakusaidia. Yaani kila siku, bana ninaomba hela ya kodi. Akuseme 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 alafu ndo akusaidie.
Takusaidia.
Lakini siku ukiacha kuomba msaada kwake ukaanza kunyanyuka, yule mtu anageuka na kuwa adui yako.
Amen.
Umejiuliza ni kwa nini? Anageuka na kuwa ni adui yako. Unaanza kusema huyu mbona nilipokuwa na shida alikuwa ananisaidia, lakini leo nimeanza kujitegemea, ninanyanyuka, anageuka na kuwa adui yako.
Ndio.
Tukapata jibu moja. Shabiki wa kweli wa mafanikio yako ni babako. Babako mzazi.
Ndio.
Babako mzazi ndio shabiki wa maisha yako. Ukiolewa atafurahia kwa sababu anakubeba moyoni. Sema amina. Si ungempenda babako pia?
Amen.
Baba unaweza usimnunulie nguo ukamnunulia mama, lakini hakuchukii.
Kabisa.
Hakuchukii.
Ndio.
Unapopanda viwango hakuchukii.
Ndio.
Anakufurahia bado. Naeleweka vizuri?
Amen.
Lakini rafiki yako utapoanza kupanda viwango anageuka na kuwa mshindani wako. Sio unaelewa hapo?
Ndio.
Fuatilia sana marafiki zako. Unapoanza kupanda wanageuka na kuwa washindani wako. Kwenye 100 ni mmoja atakayekubali wewe kupanda.
Amen.
Na hiyo ni malaika by nature.
Yes.
Ile shosti sijui nini, achana nazo. Hatunayemhalisia ndio mshindani wetu. Kama unavyokuja kanisani, umebahatika kukanyaga madhabahu, unajua na wewe ni wa Mungu. Hujui mwenzio anakanyagaga wa?
P.
Unaendelea vizuri mahali yako.
Amen.
Wewe uko saizi hapa ibadani, shosti yako yuko wapi? Unajua yuko wapi?
Hapana.
Si hujui.
Ndio.
Unajua yuko anakanyaga nini?
Hatujui.
Kumbe tumeshindwa kufanikiwa ni kwa sababu tunapenda sana tu kuambia watu vitu ambavyo tunaviona ndani yetu.
Ndio.
Hatutafanikiwa kwa kuwahadisia watu, bali tutafanikiwa kwa kukaa kimya na kuamini Mungu aliyeweka kitu ndani yangu, hiki kina uwezo wa kutimia.
Amen. Ndio.
Wengine wataona asali, wengine wataona matunda, wengine watashuhudia kadi zikitoka.
Ndio. Ndio. Yes.
Sio kila mtu lazima achangie.
Amen.
Wengine wape kadi waje kula peke yake.
Ndio.
Wengine waje wachambue mchele tu.
Ndio.
Imekuwaje kuwaje sijui, sema ni Mungu ametenda.
Ni Mungu ametenda.
Haleluya. Ni Mungu ametenda.
Amen. Ndio.
Wewe umekwaje kwaje umeolewa? Mbona tujaona sijui nini? Mwambie ni Mungu tu ametenda, mimi mwenyewe sielewi. Lakini sisi tunaanzaga kuleta. Hapana, yani ilikuwa sisi tumekutana pale Mlimani City. Tulipokutana pale Mlimani City, oni ikanipiga pa pa pa, nikasimama pa, akaniambia dada mambo ingia. Ndiko tulikoanzia. Sasa huyo kaka nilipoenda kwake, si akanipeleka kwa wazazi wake. Huyo shosti yako hata kwa mjomba hajawahi pelekwa. Wewe umefika ni kwa wazazi ghafla. Kisilani. Kuna watu wengine wakitamka neno tu limekuwa.
Yes.
Yaani wanayo mamlaka ya kipepo. Akitamka neno moja tu imekuwa.
Amen.
Yaani huyo aolewe, mimi sijaolewa. Sidhani kama hii ndoa itafungwa. Hakuna ndoa. Na ndio unakuta watu walipanga vizuri kuleta mali, wanaishia njiani. Unaanza kumlaumu mwanaume watu, nilijua umenichezea wewe mwanaume mwenye tu. Hapana, ulitamka kuna mtu kinywa chake kibaya. Nasema na wewe, watu washuhudie matunda juu yako, na ndio maombi yetu katika madhabahu haya.
Ndio.
Watu waone neema juu yako, watu waone mafanikio juu yako, watu waone mkono wa Mungu juu yako.
Ndio. Ndio.
Katika biashara watu waone ukifanikiwa.
Amen.
Chanzo cha kufanikiwa wasijue ni kipi.
Ndio.
Wakikuuliza ni Mungu tu. Hebu sema ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Siri ya kufanikiwa ni nini? Kuna vimafuta natumia viko huko na kwa viko vimafuta ukichanganya na kwambia, yani kuna mtu hapana, nyamaza.
Ni Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nyamaza. Waambie tu ni Mungu. Imekuwaje kwaje sijui.
Ndio.
Ninachojua tu Mungu amefanya.
Amen.
Hebu sema Mungu amefanya.
Mungu amefanya.
Haleluya.
Amen.
Mungu amefanya.
Ndio.
Ili tuone asali juu yako, tuone neema juu yako.
Eh? Eh?
Lazima tupate maji yenye thamani juu yako. Usiwe kama ule wanamwambia mtumishi wa Mungu ni Elisha kama sikosei, wanamwambia tazama mji huu ni mzuri sana, lakini maji yake yanazaa nini? Mapooza. Amen.
Amen.
Tazama mji huu ni mzuri, na wengi unakuta ni wazuri, biashara ni nzuri sana, lakini ukitazama biashara inazaa nini? Mapooza. Ukitazama kadada kanavyotembea ni mzuri sana, lakini anazaa nini? Mapooza. Sasa ili tuweze kuondoa mapooza, hatutakiwi kuomba peke yake, inatakiwa tuende kwenye nini? Kwenye chanzo. Sasa unakuta chanzo cha mapooza ni kuongea kwako sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Chanzo ambacho kinazalisha mapooza ni wewe. Hakuna mwingine anayezalisha mapooza kwako. Tulikwambia mfano mkubwa sana, mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Usihangaike kumtafuta Sumbawanga, unachelewa. Ni wewe mwenyewe. Ule ndio mchawi wako wa kwanza. Na nabii wa kwanza maisha yako ni wewe mwenyewe.
Wa kwanza.
Kama ukabadilisha majira ya kwamba sasa siendi hivi naenda hivi, inakuwa neema. Samsoni akagundua hapana, ni wakati wa kubadilisha principle, kwa maana niliwashirikisha wamekataa. Saizi watashuhudia utamu tu, hawatashuhudia mambo mengine. Mambo ya shida na yajua mwenyewe, wao watakula asali peke yake.
Yes.
Nasema naye vizuri, wale tu asali peke yake.
Amen. Amen.
Imekuwaje hatujui, inatendeaje hatujui, tunachojua sisi matunda peke yake.
Amen. Amen. Ndio.
Nasema naye vizuri, usiwe ni mtu wa kuzalisha mapooza kwenye maisha yako.
Amen.
Katika unachokifukuzia usizalishe nini? Mapooza. Ni kosa kubwa sana. Mungu ametupa 99%, mimi naamini hivyo, za sisi kuandaa katika mafanikio katika kile kitu ambacho tunakifukuzia.
Amen.
Sasa mimi sijui unafukuzia nini. Huenda ni kazi, wewe unataka uje kuwa mtu mkubwa, uwe mwimbaji mzuri, wewe ndio unajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Unachofukuzia wewe ndio una 99% za kukamilisha kile kitu, afu Mungu ana 1% ya kuweka tiki katika kile kitu ambacho umefanyaje, umekikamilisha. Naeleweka vizuri? Mfano mmoja ni huu. Unapotaka kufanya jambo baya, unalichukua na kuliamini, si ndio?
Ndio.
Unaliamini lile jambo ya kwamba hili jambo mimi naweza nikalitoboa, na kweli una fight mpaka unafanyaje?
Unalitoboa.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Lakini jambo zuri la wewe kuinuka, unapiga magoti unamwachia Mungu peke yake. Ndio maana alitokei. Haleluya.
Amen.
Tumekuwa na watumishi ambao tunasema Mungu, Mungu tunakuita, tunaomba uitike. Tunasubiria Mungu aitike, alafu Mungu aitike katika kile kitu. Naelewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri toka?
Amen.
Lakini unarudi katika jambo baya ambalo unakuta unalifight kwa nguvu, unafight linatokea kwenye maisha yako. Unafukuzia linatokea. Kwa nini linatokea? Kwa sababu ulichukua 99% ya kupambana ili lifanyaje? Litokee. Na Mungu ninavyompendea mimi, huwa anasaisha kitu ambacho wewe unakitaka. Haleluya. Hivi unafikiri Mungu anashindwa kukuminya tu kidogo hivi, unaenda kuzini anaminya pap, unafia guest.
Amen.
Unafikiri anashindwa?
Ashindwi.
Lakini Mungu anakupa na nguvu kabisa, unaenda mpaka guest, unafanya mambo yako, unamaliza, si ndio?
Amen.
Ukimaliza unarudi umewin game. Unajichapia na makofi. Haleluya.
Amen.
Lakini katika jambo zuri ndilo ambalo tunamwachiaga Mungu fanya, hapana. Anasema atafutaye naye.
Atapewa.
Amen.
Amen.
Abishaye naye.
Atafunguliwa.
Uchawi mkubwa ni wewe mwenyewe. Umefika mlangoni umekaa hivi. Yaani hao watu hawafungui mlango. Nimefika hapa toka saa 12. Hakuna anayejua huko mlangoni. Gonga ule mlango, watu walioko ndani wakufungulie ule mlango.
Amen.
Nasema naye vizuri Mariamu.
Ndio.
Sasa wakati unagonga mlango, siri ambayo imekuweka ndani ya mpaka ubishe mlango ili ufunguliwe, usimwambie. Haleluya.
Amen.
Fungua ule mlango alafu nenda kapambane na kile kitu ambacho nakiona ndani yako. Mungu akubariki sana, ungejichapia makofi mengi.
Amen.
Nasema Mungu akubariki sana na ungejichapia makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo tunakubaliana tutakuwa wasiri, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haijalishi umepatana na shosti yako kiasi gani, kuna mambo mengine usimwambie.
Yes.
Brother, Mungu anakupeleka viwango vya juu, lakini usimwambie mtu unachopitia.
Amen.
Haya mambo ya kuelekeza watu kitu unachopitia ni mabaya sana.
Ndio.
Tunawaambia watu kwa upendo wenda ili tupate ahueni ya moyo, lakini hatupate ahueni ya moyo, ndio kwanza tunapata adhabu.
Yes. Ndio.
Watu ndio kwanza wanaanza kutusema.
Ndio.
Alafu jambo lingine kubwa sana, kubwa sana kuliko yote, usije ukamwambia jambo lako eti mtu aliyeokoka pia, eti kwa sababu ni mpendwa mwenzangu nimhadisie, ni kosa.
Ndio. Ndio.
Huyu ameokoka, ninaimba naye kwaya, huyu tunazipiga kwaya pamoja, ni kosa.
Ndio.
Yule ni mama wa maombi, nimhadisie, ni kosa. Unanielewa vizuri? Kuna jambo nilikuwaga ninapitia mimi. Kuna mama mmoja ni ameokoka sana, alafu ni mlokole mmoja mzuri sana. Nikaamini nikimwambia huyu hili jambo atalibeba. Unaelewa vizuri?
Amen.
Atalibeba, akilibeba itakuwa njema. Lakini baadaye lile jambo likazunguka kanisa zima, wakapata kujua. Unaelewa vizuri?
Amen.
Walipopata kulijua lile jambo, likawa ninamuuliza Mungu, Mungu, hadi imekuwaje watu wanafanyaje wanajua wengine? Unaelewa vizuri?
Amen.
Nikatafuta jibu nikakosa. Abidi nianze kufanya utafiti wa kujua hao wamejuaje. Naeleweka vizuri?
Amen.
Sasa hata wewe unapoenda kumwambia, kwa sababu huyu ni mama yuko kwenye maombi, wanakuaga wanakaombea kanamna. Hebu sema kaombea kanamna.
Kaombea kanamna.
Sema kaombea kanamna.
Kaombea kanamna.
Ndio umemwadishia mambo yako, bwana mama, mimi kuna mtu fulani pale kanisani ninaona kabisa ninamuota kwenye maono. Amen. Ni jambo jema, sio baya.
Amen. Ndio.
Yule mama umemwadishia ama siri za nyumbani mwako ya kwamba mama, kuna jambo moja mbili tatu, unajua mume wangu alinipiga makofi, yani usiku hatulali. Amen.
Amen.
Unamwadishia. Haya ndio yale yale ya Samson. Yule mama analichukua lile jambo, anaanza kulihadisia kifulani hivi, yani kama anamsingizia Roho Mtakatifu. Umekutana na mtu anamsingizia Roho Mtakatifu? Umekutana naye?
Eh?
Utasikia, yani unasikia mama fulani, hey, tumuombee dada nani yule, unamfahamu yule Jasmine, tumuombee. Mwenzi atamuuliza tumuombee kwa nini? Amen.
Amen.
Atauliza tumuombee kwa nini? Ndio siri zinaanza kutoka. Haleluya. We, aliniambia jana eti inabidi tuweke kwenye maombi.
Amen.
Aliniambia jana alipigwa kofi na mume wake. Kumbe mume wake ni malaya. Kumbe mume wake ni hivi. Jamani tuwaweke kwenye maombi.
Maombi.
Alafu hata hayo maombi hawakuweki. Wakishamaliza kukusema imeisha hiyo.
Ndio.
Amina.
Amen.
Unabaki sasa ile jambo lako amehalisiwa mama fulani. Na yule ana shosti yake mwingine naye mwana maombi.
Ndio. Eh.
Hey, tuje tufanyeni maombi kwa vijana wetu.
Eh.
Watakuuliza kwa nini tufanye maombi?
Eh.
Si umesikia anachopitia mama fulani? Amepitia 1 2 3 4 5. Lile jambo linazuka linakuwa kuu.
Kubwa.
Alafu dili yao ilikuwa ni kufanya nini? Maombi. Mwisho wa siku akisha kutangaza maombi anafia pale pale, limezuka kanisani. Limezukaje hatujui. Hebu mwambie unachofukuzia ili kifanikiwe.
Ndio. Unachofukuzia ili kifanikiwe.
Sema unachofukuzia ili kifanikiwe.
Unachofukuzia ili kifanikiwe.
Jifunze kuwa silent.
Jifunze kuwa silent.
Wakikuuliza imekuwaje, waambie ni Mungu tu, sijui kwa nini imekuwa.
Ndio. Amen.
Naeleweka vizuri?
Amen.
Watu wajuage ni Mungu tu. Tuige kwa matajiri. Nenda kwa tajiri yote muulize, atakwambia ni Mungu.
Ndio.
Ni Mungu tu.
Ndio.
Sijui chochote ni Mungu.
Ni Mungu.
Simama mahali ulipo. Nasema simama mahali ulipo.